Kwa mchana huu tuhitimishie.
Shukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa na mimi wa kuchangia hii Wizara ya Fedha ambayo kwa kweli ni muhimu sana katika uchumi wetu na imekuwa ikifanya vizuri sana katika kipindi chote na hata sasa imeendelea kufanya vizuri sana Mheshimiwa Spika. Na mimi niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri na timu yake, kwa kweli wanafanya vizuri sana tena sana. Kiangalia Mheshimiwa Spika, hata kwa kutulinganisha na nchi za majirani, nchi yetu imekuwa ikifanya vizuri sana, na wenzangu wamezungumzia kipindi hiki ambacho tuna changamoto za kiuchumi kutokana na janga la corona, lakini nchi yetu ya Tanzania imekuwa ikifanya vizuri sana tena sana. Napenda kumpongeza vile vile Mheshimiwa Rais naye kwa kulisimamia hilo na kuendeleza pale alipoishia Rais wetu wa awamu ya tano hayati Magufuli. Tunashukuru sana tena sana. Nashukuru sana mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hasa kwa jinsi tulivyoendelea na makusanyo. Lakini Mheshimiwa Spika, haya makusanyo yanatakiwa yalindwe. Mimi tazungumzia yale makusanyo ambayo mara nyingi hayazungumzwi hapa ndani. Makusanyo ambacho ni chanzo kizuri Mheshimiwa Spika ni kusanyo linaitwa cost saving, namna ya kupunguza gharama, namna ya kupunguza ufujaji wa pesa. Nafikiri Mheshimiwa Waziri, ukiangalia hilo chanzo kipya cha mapato kinaweza kutusaidia sana kutusogeza na kutufikisha mahali pazuri. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa labda mfano moja tu wa hivi karibuni. Katika ukusanyaji wa ushuru wa forodha kulikuwa na mfumo tuliokuwa tunatumia ambao unatumika mpaka sasa hivi unaitwa ETS. Ni mfumo mzuri sana, lakini gharama yake ya kuuendesha kwa kweli ni gharama kubwa kiasi ambacho gharama inazidi hata yale makusanyo yenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ningeomba kwa haya mafunzo tuliyoyapata kutumia mfumo wa ETS, na wenzangu wamezungumzia kuhusu uhaba wa wafanyakazi upande wa TRA, tuimarishe hasa idara ya TEHAMA ili kazi kama hizi za mifumo kama hii ambayo kwa kweli ni generic, ipo mingi, serikali isiingie hasara ya kuingia kulipa mkandarasi zaidi ya bilioni 34 zimekuwa zikilipwa kwa mkandarasi na hizi haziingii kwenye mfuko wa serikali, lakini haujaleta manufaa yoyote kwa sababu imeonekana kuwa yale makusanyo yaliyokuwepo kabla ya huu mfumo, hasa katika makusanyo kutokana na vinywaji vya bia, hayakuongezeka. Kwa ina maana huu mfumo haujatusaidia. Ulisaidia kidogo kwenye vinywaji vikali spirits ambao vimeongezeka, spirits ambao vimeongezeka kama kwa asilimia 40.
Taarifa.
Kwa mwenyekiti, ningeomba.
Mheshimiwa Oran, pokea taarifa.
Nashukuru, asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuongezea mchango wa Mheshimiwa Goran Njeza, mfumo wa ETS anaozungumza, hizo bilioni 34 zinahusu kampuni mbili tu, kampuni ya Serengeti Breweries na ile kampuni nyingine ya bia. Ni kampuni mbili tu za bia. Tukizungumzia kampuni ya sigara, wao wenyewe wamemlipa mkandarasi shilingi bilioni 13. Kwa hiyo tukifanya mjumuisho wa makampuni mbalimbali ambao wanatumia hii huduma ya ETS kwa kupitia mkandarasi aliyokuwepo, unakuta kampuni binafsi inapata, serikali haipati. Kwa nilikuwa nampa taarifa tu kuchagiza kuonyesha kwa namna gani tunapigwa kwa vijitu vidogo vidogo vya teknolojia ambao kama nchi tunaweza tukawekeza.
Mheshimiwa Oran, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, exception naomba niipokee taarifa yake ni nzuri, na huo ndio mwelekeo mwenyewe Mheshimiwa Spika. Pamoja na hiyo, ukichukulia hiyo bilioni 34 ambazo zimeongeza pressure ya haya makampuni kuongoza bei, ina maana wakiongeza bei wateja watakimbia na serikali itapunguza mapato.
Lakini vile vile serikali inapoteza bilioni 10 kutokana na hizo, kwa sababu hizo zimepunguza faida kutoka kwenye haya makampuni. Kwa hiyo tatizo, hasara tunayoipata ni kubwa. Kwa hiyo ningeomba tunge localize, acha hii ETS ifanyike na kampuni za ndani au serikali yenyewe ichukue hili jukumu. Ukichukulia hizi pesa zote hizo bilioni 34 zinakwenda nje, ina maana vile vile inaipa pressure foreign exchange reserve ya kwetu. Kwa mwenyekiti, nilikuwa nasema hizi ni hatua ambazo Wizara ya Fedha inaweza kuzichukua kwa ajili ya kuongeza mapato yetu, lakini vile vile kuimarisha uchumi wetu. Kingine mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ambacho ningemuomba TRA, msajili wa hazina kupitia kwa waziri wa fedha, aangalie kuimarisha yale mashirika ambayo yanaweza kutuletea pesa nyingi kuongeza mapato yetu kwenye serikali. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naangalia utendaji wa TAZARA. TAZARA kwa kipindi kirefu, kwa miaka 26, serikali imekuwa ikilipa mishahara ya wafanyakazi wa TAZARA karibu bilioni 14 kwa mwaka, na hiyo ni asilimia 80 tu, lakini hamna uwekezaji wowote ambao umepelekwa TAZARA. Na hii inatufanya sisi ambao hii Dar Corridor ambayo ndiyo kubwa hapa Tanzania kwa njia ya Dar es Salaam kuelekea nchi za SADC, sio Tanzania tu lakini ni kubwa nafikiri kwa Afrika, tunakuwa tunakosa ushindani kwa sababu tunashindwa hata kuwekeza kidogo kwenye TAZARA. Ningeomba mwenyekiti, serikali angalie iwekeze angalau bilioni 50 kwa mwaka kwa miaka mitatu ili tuokoe TAZARA iweze kufanya vizuri zaidi, ili iweze kupata pesa hasa za kujenga reli zetu zingine.
Asante sana.
Ukichukulia kwamba reli ya TAZARA yenyewe haipo kwenye mfuko wa reli, na ni kitu cha ajabu mwenyekiti, ya kwamba tuna reli muhimu ya TAZARA, reli ya Uhuru, lakini hatuitazami kwa karibu kiasi hicho. Naomba mwenyekiti, bilioni 50 ziende kwa miaka mitatu ili tuweze kuiokoa TAZARA. Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Oran Njeza.